Asante sana Mwakitalima. Ubaya ubaya. Asanteni sana wana Stereo. Kama ulivyo utamaduni wetu, kila tunapokuwa na mechi lazima tupite hapa Stereo kwa ajili kwanza kuwauzia tiketi wana Stereo, kusalimiana, lakini kubwa kabisa kukaribishana kuelekea katika mchezo wetu ambao uko mbele yetu. Ninyi Temeke Stereo ndio watu ambao mko karibu zaidi na uwanja Benjamin Mkapa. Kwa ufupi ni kwamba nyie ndio wenye mechi hii, na ndio maana sisi tunawajibika kuja hapa kwa sababu nyinyi ndio wahusika namba moja wa mchezo wetu wa Jumatano. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha ndugu zangu wa Temeke Stereo na Temeke kwa ujumla kuja kwa wingi wenu kama ilivyo kawaida yenu katika mchezo wetu wa tarehe 27, mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mara zote ambazo tumepita hapa Temeke Stereo kufanya hamasa, tumekuwa tukipata ushindi.
Chukua hiyo moja.
Hii maana yake ni kwamba Temeke Stereo imekuwa ni ngome yetu imara ya kufanya hamasa na imekuwa ni ngome yetu ya Simba, na tumekuwa tukipata bahati kubwa ya kupata ushindi. Na ndio maana tukasema mechi hii kutokana na umuhimu wake hatuwezi kuacha kwenda kupiga kambi Temeke Stereo kwa ajili ya kukusanya nguvu ya wanatemeke, kwa ajili ya kuchukua baraka na kuwakaribisha wana Stereo Jumatano, twende tukamfanye vibaya mpinzani wetu kwenye kombe la shirikisho. Ndugu zanguni, hatuna ajenda nyingine zaidi ya kupata ushindi siku ya Jumatano. Hatuna kingine tunachokihitaji kesho kutwa zaidi ya kupata ushindi. Kwa maandalizi ambayo kikosi chetu wamekifanya, kwa ubora ambao tuko nao hivi sasa, kwa mzuka na morali ambao tuko nao hivi sasa, tuna imani kubwa ya kupata ushindi siku ya Jumatano. Hatuna mashaka na kikosi chetu. Nadhani mmeona mfano katika ligi ya nyumbani, namna ambavyo timu yetu imetembeza dozi, namna ambavyo timu yetu imefanya vizuri, namna ambavyo tumefanikiwa kuvuka visiki vikubwa licha ya upinzani na ufigisu mkubwa, lakini Simba imesimama imara na tumefanikiwa hadi kuongoza ligi. Yote hayo sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora wa timu yetu. Sasa nyumbani tumeshafanya vizuri, palikobaki ni kwenye michuano ya kimataifa, na sisi tunataka kuwa klabu kubwa barani Afrika. Ili tuwe klabu kubwa barani Afrika, hatuna budi kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika. Na michuano ya Afrika ninayozungumzia hapa ni pamoja na kombe la shirikisho kupitia mchezo wetu wa Jumatano. Maandalizi makubwa yamefanyika na yanaendelea kufanyika, lakini zoezi la kuisaidia Simba kupata ushindi kwa siku ya Jumatano haliishii tu kwa maandalizi ya kikosi, maandalizi ya wachezaji, maandalizi ya benchi la ufundi. Zoezi la kupata ushindi siku ya Jumatano linategemea sana ninyi wanatemeke Stereo siku ya Jumatano kuacha kila kitu chenu na kuja Benjamin Mkapa kuja kuisapoti Simba yenu. Nafahamu sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tunategemea kipato cha kila siku. Yaani kila siku mwana Stereo lazima aamke ili apate fedha ya kula. Lakini kwa siku ya Jumatano jitahidi kama utaamka kuja kupambana hapa sokoni, lakini ikifika saa 7, ikifika saa 8 ama saa 9 kwa nyie wa karibu, funga shughuli zako, njoo Benjamin Mkapa. Usikubali mechi inachezwa hapo Benjamin Mkapa, wewe uko Temeke Stereo hapa, itakuwa ni usaliti mkubwa kweli kweli. Ukisikia watu wanashangilia, wanauliza he, amefunga nani? Au Ateba? Njoo mwenyewe uwanjani, kila kinachotokea ukione mwenyewe kwa macho yako. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Stereo, Nyie ndo watu ambao tunawategemea zaidi, kwa sababu mwanastirio hauhitaji bajeti ya nauli kwenda Benjamin Mkapa. Unahitaji bajeti ya tiketi tu, shilingi 5,000 ama shilingi 10,000 kufika Benjamin Mkapa. Kwa maana kwamba unaweza kwenda hata kwa miguu ukamuona mnyama ukarejea kuja kuendelea na maisha yako. Lakini siku ya Jumatano ni siku ya mapumziko ambayo serikali yetu imetangaza kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo basi, mwana Simba, ukiamka Jumatano unakwenda kupiga kura kumchagua kiongozi wako wa serikali za mitaa. Kwa hapa studio unakwenda kupiga kura kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Ukimaliza zoezi la kupiga kura, njoo Benjamin Mkapa uungane na wanasimba wenzio kwenda kuishangilia Simba yetu. Hivyo basi, kila mwana Simba anatakiwa kutambua ya kwamba Jumatano ana kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza ni kushiriki kikamilifu kupiga kura ya kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Ukishamaliza tu safari moja kwa moja Benjamin Mkapa kwenda kwenye kazi ya pili, kazi ya kumshangilia mnyama, kazi ya kwenda kupata raha na burudani za mnyama. Hivyo kila mwana Simba atambue ya kwamba anao wajibu mkubwa wa kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kumchagua kiongozi ambaye yeye anaona anafaa, atamletea maendeleo kwenye mtaa wake. Lakini baada ya hapo tunakutana wanasimba wote, tunakutana Benjamin Mkapa, tunakwenda kuishangilia Simba yetu. Ndugu zanguni, malengo yetu ni kufanya vizuri msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Na ili ufanye vizuri manake lazima uanze vizuri. Na ili kuanza vizuri manake lazima tushinde mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Bravos do Maquis. Na lazima tutambue ya kwamba hakuna mechi nyepesi kwenye hatua ya makundi. Mechi hii ni ngumu, mechi hii inahitaji umoja, inahitaji nguvu, inahitaji support, inahitaji ushiriki wa kila mwana Simba. Kila mwana Simba anatakiwa kushiriki kuhakikisha kwamba Simba yake inapata ushindi. Kwa hiyo ndugu zanguni wanatemeke, msituangushe. Bila nyinyi Benjamin Mkapa haijai, sababu nyinyi ndio mko wengi, lakini kama haitoshi nyinyi ndio mpo karibu zaidi na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo jitahidini kadri mtakavyojitahidi, mje Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Katibu yuko hapa wa Simba Studio, hakikisha unafanya hamasa kwa mashabiki wenzako, unafanya hamasa kwa wanachama wako, unawahamasisha, unawashirikisha, unafanya kila linalowezekana kuhakikisha ya kwamba siku ya Jumatano kila mwana Simba wa Studio anakuja Benjamin Mkapa siku hiyo. Itakuwa ni aibu, ni fedheha, mwana Studio huko hapa, alafu kuna mtu anatoka Mwanza anakuja Benjamin Mkapa, wewe uko hapa hapa studio, hauendi Benjamin Mkapa. Kuna mtu anatoka Chanika ndani ndani huko Homboza anakuja Benjamin Mkapa, we mtu wa Temeke umenyuti tu, unaangalia kwenye TV ama unasikiliza kwenye redio. Inapendeza, na tunachokihitaji ni kuona kila mwana Simba anafunga safari anakuja Benjamin Mkapa. Kauli mbiu yetu Simba ni nguvu moja, na nguvu moja manake kila mtu ashiriki kwenye jambo letu. Tunachokitaka siku ya Jumatano, ndugu zanguni, ni kuandika historia ya kupata ushindi mkubwa kwenye hatua ya makundi na kumfanyia ubaya ubwela mpinzani wetu Bravos kutoka Angola,
kumnyonyoa.
Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kutusikiliza, asanteni sana kwa kutupokea, na tunawasubiri Jumatano Benjamin Mkapa. Asanteni sana.